Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Kwa majina naitwa PresenterDax. Wiki kadhaa nyuma, Rommy 3D aliyekuwa mume wa msanii Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza official kwamba this time hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii huyo, lakini pia ndoa yao haipo kabisa. Na Rommy 3D akaweka wazi ya kwamba this time ameacha gurudumu hilo aendeleze kijana mwingine. Hiyo ilikuwa ni stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakishangazwa kuona ndoa ya Shilole imevunjika tena kwa mara nyingine. Na baada ya hapo tukaona Rommy 3D akipiga kimya bila kuongea chochote kwenye vyombo vya habari, lakini pia Shilole akajaribu kuhojiwa na baadhi ya waandishi wa habari, lakini stili bado hakujibu chochote ama kuweka wazi chochote kuhusu ndoa yao. Sasa siku ya juzi Shilole kupitia AyoTV akipiga story na Video Vidoxi, for the first time amefunguka kuhusu nini ambacho kilitokea kati yake na Rommy 3D mpaka kupelekea ndoa ya wawili hao kuweza kuvunjika. Shilole akipiga story na Rommy 3D, kitu cha kwanza ambacho amezungumza ni kwamba yeye yuko tayari kuolewa hata ndoa 30, wala yeye haoni shida. Kama nyota ya ndoa nayo, kwa nini akatae kuolewa? So yeye kwa upande wake ameweka wazi yupo tayari kuolewa hata ndoa 30. Huo ni mtu mzima Shishi Baby. Lakini pia Shilole akaweka wazi moja ya vitu ambavyo vimepelekea mpaka ndoa hiyo kuvunjika. Cha kwanza ambacho Shilole alizungumza ni kwamba aliweka wazi ya kwamba nilikuwa naamka saa 12 asubuhi naenda kwenye mihangaiko yangu, yeye namwacha amelala. Nilikuwa naacha 40,000 mezani, haongezi hata 5,000. Tunakula hiyo 40,000, siku inaisha, anasubiri kesho tena niamke saa 12 nikahangaike nimlishe. Hajitumi. Mimi mwanaume ambaye hahangaiki hana maana kwangu. Hayo ni maneno ya Shilole ambayo nimemnukuu kupitia interview ambayo alifanya kupitia Ayo TV. Na baada ya Shilole kuzungumza maneno hayo, mumewe ambaye ni Rommy 3D alikuja na kuzungumza kitu hichi: mtu akiamua kunyamaza, heshimu ukimya wake, sio kwamba hana la kusema, ila ni busara imemfanya nyamanze. Hayo ni maneno ya Rommy 3D baada ya Shilole kudai ya kwamba mume wake huyo alikuwa analala kutwa nzima akisubiri kuletewa kila kitu mezani. Sasa mimi ni sio mwongeaji sana, hebu tumsikilize hapa Shilole akifunguka kwa kina nini ambacho kilipelekea ndoa hiyo kuweza kuvunjika. Na baada ya hapo uta drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section, uniachie maoni yako, wewe unaonaje kuhusu issue hii ya Shishi kuwa na dumu kwenye mahusiano na mtu kwa muda kadhaa na baadaye ndoa zake zinavunjika previous. Majina yangu as I told before, mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.
Safi. Kwa maana hiyo ulivyoongea kwani una mpango wa kufanya harusi?
Ah, yani si umesema nizungumzie?
Yeah, lakini
Mimi mwanamke, kwani nikitaka kuolewa kuna ubaya gani? Mimi nitaolewa mpaka hata ndoa 30.
Huna noma.
Hamna shida. Au Suzana, kuna ubaya? Swala la kuolewa kama nyota ya ndoa ninao, si nipate? Hamna shida. Kwa kama ndoa zipo watu waje tu. Kama unataka kuoa kichuma.
Chuma cha chuma. Ukipiga link hiyo ya kusema akitaka kuolewaje, kuna wengine wanaamini kwamba mwanamke akishakuwa na hela bana anafanya mambo anavyotaka yeye.
Hamna, hizo tu ni imani, lakini huwezi kuamini. Haiko hivyo. Haiko hivyo hata kidogo. Pia watu ambao wanaaminika, ukishaaminiwa kwamba mimi nimekupa, kwa mfano kama wewe nimesema sorry, tunakutolea mfano. Kwa mfano nimesema bwana, video mwanangu mimi nimekubali whatever itakavyokuwa fresh. Alafu ukishaanza kunizoea unaanza kuleta ndivyo sivyo. Kwa hiyo unajisahau, hapo ndio kwenye shida sasa.
Ndio Mahusiano yanapoleta shida.
Ndio mahusiano yanapoita shida sasa.
Lakini kwa sababu watu wanaamini mwanamke ndo anamuoa mwanaume anamuoa mwanamke, si ndio?
Mwanaume ndo anamuoa mwanamke, yeah.
Ina maana tutegemee kwamba hata maamuzi mara ya mwisho anafanya mwanaume.
Of course lazima maamuzi anafanya mwanaume. Wakati mwingine mwanaume anaweza akaona jamani, labda kama naona kama mambo tena mbona namna gani, unaanza kuona aibu mwenyewe, una feel shy. Unaweza kusema leo jamani, kwenye mechi msinipange.
Inakuwa noma
Acha kwa hiyo ndio hivyo haya. Ndio kwenye maisha kunahitaji kusaidiana sana.
kwenye hilo kujitetea wewe na kutetea wanawake wengine wenye hela ambao wanatafsiriwa tofauti kwenye ndoa zao au kwenye mahusiano yao.
Mi ngoja nizungumze kwa upande wangu, au kwenye mahusiano au kwenye ndoa iko hivi. Suzana, si utanisaidia kujibu hili? Hebu njoo kwanza.
Njoo Suzi, wewe umeolewa, njoo sogea, ni letu wote hili.
Njoo mdogo wangu. Mwanaume kuwa, naamini mwanamke kuwa na pesa haimaanishi kwamba mtu uliye naye asikupe pesa. Mimi naamini kwa mwanamke kama mimi independent. Unajisikiaje kuona mwanamke wako anaamka saa 12 asubuhi yuko macho, au saa 1 au saa 2 kaamka kakuacha wewe kitandani? Unajisikiaje mwanaume?
Vibaya.
Sio vizuri. Mwanamke independent anatakiwa kupata mwanaume ambaye atampush kwamba sawa, mimi nimeleta 40,000, basi hata 5,000 yangu na yeye ongeza kwenye 40, tuna shilingi ngapi? 45,000. Sasa wewe kwenye 40,000 hiyo ya mwanamke hiyo hiyo iliwe iishe, kesho tena mwanamke ahangaike kutafuta hela nyingine. Ina maana mwanaume wewe yani unakuwa you are not supported on your family. Hiyo sio sawa.
Uzalishi.
Uzalishi, mwanaume ambaye azalishi hana maana, yani hawezi kuwa na nini na faida, au sio Suzana? Lazima mwanaume azalishe ili hata umpunguzie mzito mwanamke. Let's say mna familia na watoto wanaitasoma, watoto wengine labda wanasoma, kama mimi watoto wangu wako Ulaya, nasoma nje ya nchi.
Nakubali.
Mama anapambana. Sasa baba lazima na wewe umsupport mama. Lakini wewe ukiwa kila siku you say I don't have, I don't have, lakini kuna mahali labda una support, so inachosha akili. Natakiwa msapotiane wote ili muweze kwenda sawa, kwamba at least bwana, mimi sina hela leo, lakini kesho nitaweka mafuta gari.
Lakini unaweza kukuta labda yeye hajaomba kwa Mungu kukosa hela, labda anatafuta, ila wewe umemzidi hela.
No, sio yani, sio kuzidi hela sio shida. Basi unaweza kuwa umezidiwa hela lakini ukawa na adabu
Na unajituma,
na unajituma. Tunaona kabisa bwana, mwanangu hapa hela hana, lakini yuko yani hekima, busara, nini fresh, unyama
anaamka, anatafuta cha kwake. Niliongea siku moja na Linux, aliniambia hata kama mkeo ana hela kiasi gani, amka nenda katafuta nyanya.
Amka na yeye akuone kwamba umetafuta. Sasa unaamka unamwacha mwanaume kalala kitandani,
That's
alafu unyama tu unaona tia mtu anaona sawa. Mimi inanifikirishaga sana sometimes.
inakukata.
Unaangalia kesho yetu itakuwaje. Kwa lazima watu wa focus, lazima mtu apate mtu wa kumpush. Wanawake wenzangu ambao wote ma independent, mimi nadhani pia hata wenyewe wanapenda kupata mtu ambaye anampush. Unajua sio lazima umpe na yeye kama ambacho ulicho nacho, hapana. Kwanza wanawake kama sisi watu tunapenda tu furaha.
Kabisa.
Furaha tu. Au unasemaje Suzana? Yaani furaha, utulivu. Sasa kama hela hauna na utulivu hauna, sasa tunafanya nini? Basi sawa tukuue.